Kwa sababu wewe ndio mnafanana babu, wewe unajiona hapo, yaani wewe unajiona kabisa babu hapo.
Oa blaza wewe nani? Tena mimi unaniuliza mimi tena nani? Oa mimi ndo Charles mwanangu. Sikiliza. Mimi ndo Chale, huyu nani?
Wasikiza hata kunizingua. Hata kati wewe unasema Chale, yule anasema Chale. Sasa Chale yupi yule? Oya, mnanizingua ujue, mnanizingua wanangu. Acha basi, acha basi. Usiniguse basi. Unanizingua babu, sikuelewi sasa.
Oa sikiliza mwanangu. Yaani mimi amnitishi kwa haya mambo yenu, sawa? Labda niwaambie tu ule ukweli. Amnitishi kwa chochote. Wewe mwanangu, huyu mwanangu unakaa mtu anapotea mwanangu wewe. Hivi mwanangu wewe nani?
Unazingua mwanangu wewe. Unajua wapi babu wewe unanizingua, unanileta mazinguzo, unaona kila kitu kinachoendelea hapa, unaijua nini sasa?
Wewe mwenyewe utakuwa sio mwenyewe. Upuuzi mkubwa wewe.
Tembele House. Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba Bitembele tantwaro.
Mjukuu wangu,
Abe bibi.
sasa nimeona nimekuita na nimekuleta hapa.
Ndio bibi.
Hali yangu naona unaiona,
Ndio.
nimekuja kukabidhi akiba
Sawa bibi, nakuelewa.
na kukabidhi wewe. Hali yangu mbovu, mama zako walifanya hii kazi na wakashindwa. Sasa nimekupendekeza wewe na kukabidhi ngala yangu hii. Bibi,
Ndio.
unavaa wakati wowote ule, sio kuvua kabisa. Kila unapotembea unayo, unaamka unayo. Unanielewa mjukuu wangu?
Ndio bibi.
Hapa nakurithisha. Naona wewe sasa, sio kuvua. Hii hapa, hii hapa ina kazi yake.
Ndio.
Hii ndugu yangu unavaa popote unapokwenda unayo. Sawa bibi,
Sawa.
ndo nakukabidhi hivi. Hali yangu naona umeiona mjukuu wangu. Wenzio walishindwa, lakini wewe umeamua utaiweza hii kazi. Hii nilitoa Kigoma, hii ilitoka Kigoma mpakani mwa Malawi, mpakani mwa Burundi, Zambia, ndiko nilikolitoa. Ni kiboko, haipatikani popote pale. Hata watembeeji waganga hii hawaikuti. Upo hapo mjukuu wangu? Haya, hii hapa, hii hapa nilitoa Sumbawanga, mlima unaitwa Katavi, jamba ya Mfipa, ndiko nienda nikaikuta wewe, na usije ukaipoteza, na utakuwa umepotea. Zote hizi ni kutunza bibi, ndo nakupa mimi ndangala ili yake nzito ni kuzuia kinga yako zote huku na huku, hapa wakukuti. Unavaa mkononi, sio kutupa. Atakaye kuja kufurukuta na wewe akukuti, anakwenda yeye. Ili unavaa wapi? Mkononi. Sasa nakukabidhi mizimu zenyewe hizi, ndo mizimu Ndo mizimu zangu zote bibi, nakulizisha mizimu hii, nakukabidhi na ungo wake ndo huwa hapa bibi. Mizimu zote umeshazitenganisha sawa bibi? Hizi ndo mizimu hizi za kwangu zote nakuachia wewe. Haya, yaani hii ni filimbi ya kuwapigia wachawi wenzio wote. Ukifanya tu hivi wote wamekusanyika, wanakukuta. Usiteteleke, kaza buti kama nilivyokuwa na kaza bibi yako. Sawa bibi? Haya, hapo umekomaa, na hapo bibi nimekuamini, umekomaa mtoto wangu.
Siku kipata muda wenjo uone, kuna vituko we jamaa, Tembele House, yanu siku mchana, Tembele House, minatamani kuhama.
Oya, huyu dogo mimi kiukweli yani siwezi amini yani. Siku nikimkamata yeye na huyo dalali wake. Nye basi tu mtanisikilizia tu yani.
Kwa hiyo nikupe pole, maana umejitahidi kweli kumchunga. Mwisho wa siku ndio hivyo kaamua kuondoka.
So nilikuwa namchunga yule mtoto, mimi nilikuwa namweka sawa. Yaani sio kumchunga, nilikuwa namweka sawa ili haya mambo mengine atafanya baadaye.
Kwa alivyofikia vile ndio mweke sawa.
Sasa
Mlimshindwa akiwa mdogo, sasa hivi ndio mtamweza.
oya, mimi namtafuta dalali. Dalali nimemtafuta kwake hayupo. Sio alalagi yule bwana.
Na atakuwa naye sasa. Mimi ndo nakwambia. Sasa atalalaje na mtoto ndani? Hivyo unafikia dalali utampata kilesilesi. Na kwake dalali hawezi kukaa. Yaani kwa akili tu ya kawaida. Ninavyokuambia dalali hawezi kukaa. Anajua kabisa kafanya kosa na muda wowote unaweza ukamtafuta na utamfuata kwake.
Karibu mama.
Asante. Pole sana mama. Pole sana mwenzangu.
Asante. Asante ya wote.
Jamani, mipango ya Mwenyezi Mungu.
Haina makosa.
Tulikuwepo, watu walikuwa ni wengi.
Mlikuja. Sasa mimi sinakuwa nipo ndani humu.
Tukio hili jamani, watu
Tukio kubwa hili.
aliingia mama mmoja hivi, tuliongea kule sasa basi mimi nikawawakilishe mwenye miguu mizima, sisi mibovu miguu ndugu yangu.
Ndio. Sawa kabisa, miguu inauma. Pole.
Basi kaja katuwakilisha sana.
Ndio. Asanteni sana. Haya, asante.
Ilikuwaje?
Mi hata naelewa. Huyu binti alikuwaga hapa hayupo, alikuwa Dar es Salaam kwa mama yake mdogo. Wamekuja huko na mume wake apata mwanaume, wamekuja wamefika kupanga. Sijui wamepanga waliko wapi, walikopanga mimi sipajui. Nakuja tu kuambia mama mwenye nyumba, mwanao kafariki, njoo ubebe maiti ukazike. Kwa hiyo ikabidi tu niende, nikabeba msiba nikaja kuzika hapa nyumbani. Mwanaume mpaka sasa hivi haonekani.
Hivi ilikuwaje kwanza wale kwenda kupanga kwenye ile nyumba watoto wangu?
Watoto sasa hivi wanasikia? Hawasikii?
Yaani pale tu hawezi kukaa. Hii sasa hivi magesti mengi hivyo, naye mwacha mambo yako kishamba. Sasa hivi magesti mengi hivyo, huenda watu wameenda kujifungia zao huko.
Afu kweli eh?
Ndio.
Sasa hapa guest gani anaweza akawa? Maana yule dalali.
Ona sasa unaanza kuwaza gesti ziko hivi. Unaanza kuwaza gesti ni wapi? He. He.
Sema one time kama umenishtua hivi. Kama masuala ya nini ya guest.
Sasa hivi.
Taanza kutembelea guest moja moja.
Sasa hivi ndio utakuwa unafanya kazi ya kufagia mwenyewe, kudeki mwenyewe, hizo kazi za kike ndugu yangu. Hebu hata siku moja ujituoneshe wifi hapo.
Dawe acha tu. Yaani hizi kazi ndo zinanitia wazimu yani. Nikiamka ile siku ya asubuhi sijui nijifanyishe vishughuli shughuli mara nijipikilishe na nini. Afu mimi mtoto wa kiume. Yaani mimi mtoto wa kiume masuala mengine ya kike yani ndo yananipa hasira, namtafuta mdogo wangu kwa hasira vibaya mno.
Anakufanyia fanyia usafi.
Wewe mwanangu mie yusho kweli.
Miaisho nini?
Sasa mimi kweli hivi kweli mimi hivi mimi unavyoniona mimi kasi yangu hii naweza nikaa na
Hebu tufanye hivi, mimi nikutafutie.
Oya, one time umezungumza kitu cha msingi sana. Unajua mimi na wewe hatujai kupata muda tukazungumza kama hivi.
Ndio. Sasa mimi ninachokwambia namaanisha nini nikutafutie?
Yaani leo tu. Yaani sijui hata umewaza nini rafiki yangu.
Nimewaza nini? Sasa utakuwa unapambana mwenyewe, unajifagilisha nakwambia unadeki, unapika, unafua mwenyewe. Tafuta mwanamke akusaidie kuwa anafanya kazi, sio tafuta au naye wewe.
Nayo wapi babu, mimi unavyoniona tu mitikasi yangu hii sio yani hivi kweli hivi, yani huyo manza anatokea wapi? Yaani huyo demu akuniambia tu hivi wapi wapi. Mimi Mimi nikiamka
Sasa demu ndo anakwambia au ndo unamwambia?
ni sodo mozege. Si umeelewa? Issue ipo hivyo.
Basi sawa, usijieleze sana. Mimi nikutafutie.
Ah? Wanataka kunirahisishia kitonga.
Nikutafutie.
Hapo utakuwa umetisha sana.
Eti.
Kiukweli sio kwamba labda nikwambie kitu. Sawa? Mimi na
Hawaelewi.
Ile nyumba mama yangu nikikwambia tunaijua, yani tunaijua sisi.
Eh? Ndio.
Tunaifahamu jamani.
Mimi sielewi.
Ile nyumba ni mbaya eti.
Mimi sielewi. Ndio yani mimi nimekuja kuambiwa tu walikuwa wamepanga kwa tembele laini baada ya kifo. Naenda pale kwenda kubeba maiti ndo nimekuta maiti humo. Sielewi.
Ile nyumba ndugu yangu akiingia mtu atoki. Na akiingia wawili mwanamke na mwanaume, ina maana yule mwanaume anaweza akawa bwana yake na yule mama.
Ndio. Eh? Hey.
Na kutoka wazima pale huwa ni vigumu sana.
Watoto wa sasa hivi wana siri. Hawasemi umepanga kapanga wapi? Hawasemi. Wewe mradi namuona tu anakuja hapa ananisalimia anaondoka, ananisalimia anaondoka. Mwisho wake nikaona kimya simuoni. Matokeo yake mama mwenye nyumba ndo akakuja kuniambia mwanao amefariki, mwanaume hayupo. Ndo nikaenda kubeba maiti nikaja kuzika. Kwa hiyo mimi sielewagi hata na hawakuniambia.
Tulivyomwona yule mtoto kaingia mle alafu mjamzito, tukasema
Kwa nini msiniambie jamani?
hivi watoto wa sasa hivi ndugu yangu.
Kwa nini msiniambie? Mngekuja kuniambia mimi jamani, mzazi wake.
Mama, sisi hatukujua kama yule mtoto wako. Hatukujua kabisa kama yule mtoto wako. Laiti tungejua, tungekuja kukuambia ndugu yangu.
Jamani. Sawa kabisa.
Pole sana.
Asante, sina jinsi. Maji yakimwagika wanasema Waswahili hayazoleki. Tafanyaje sasa?
Mipango ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, haina makosa.
Kwa hiyo kumbe yule binti yule alikuwa binti yako
Binti yangu kabisa mie.
kabisa.
Kabisa. Alikuwa anakaa Dar es Salaam kwa mama yake mdogo huko. Kaja huku, kaja na mwanaume, wakafika wakapanga chumba. Wakawa wanaishi. Mambo ya kuokota wanaume haya.
Na kweli.
Kumbe anaumwa humo ndani mpaka anafariki, janaume halipo, lishamkimbia na kuja kuambiwa na mama mwenye nyumba.
Na we msichana, mwe mnatulia wanangu.
Huyu naye mbishi kama nini? Hasikii, haelewi. Nyumbani halali. Unavyomuona ndo kafika, sijui katoka kuzaba wapi, hata sielewi.
Kaa mama, wenzako wanasubiri wageni waondoke ndio aanze kunisema. Kaa.
Sio nisubiri wa wageni waondoke. Huyu ni mwanamke mwenzangu, lazima nimwambie anisaidie akuseme na wewe kwanza.
Yaani ndio niseme mbele ya wageni.
Labda hii tabia utajirekebisha. Sawa, kwani unamuogopa? Si mwanamke huyu. Tabia hiyo uache mwanangu, sijaipenda na siipendi.
sawa. Hata one time haijai kutokea. Mara nyingi nakutaga na huko na mdogo wangu tunapigiza makelele manini manini. Lakini leo tumezungumza hivi, tumezungumza kitu cha msingi sana. Kiukweli yani mimi ni mtoto wa kiume. Afu nilipofikia hapa nipate mtu ambaye anaweza kaa ananisaidia kama majukumu. Kama hivi mdogo wangu kakimbia na kaa nateseka kinoma rafiki yangu.
Ndio nakwambia sasa nikutafutie mtu kama mimi hivi, yani.
Yaani unakuwa unapata
Sasa mfano sasa nikakutafutia. Yeye akawa anakuelewa sana afu wewe umuelewi. Inakuwaje?
yani awe kama wewe alafu awe kama wewe. Hivi kama wewe. Wewe. Yaani mwanaume yote lijali sawa? Hawezi kupata nafasi ya mwanamke kama wewe alafu akachomoa. Sio kweli.
Basi sawa. Aya, mfano ikatokea sasa ndo mimi hapa nikakwambia nakupenda.
Umesema nini? Hebu rudia.
Sasa hujaelewa nini hapo?
Yaani
Yaani ikatokea sasa mimi hapa nikakwambia nakupenda. Wewe utafanyaje?
unajua na majaribu wewe. Yaani wewe ukiniambia unanipenda hivi kweli, yaani hakuna mwanaume ambaye anaweza akawa lijali, sawa, akawa mzima. Alafu akaambiwa naye nakupenda alafu akachomoa. Unapata wapi?
Basi sawa, tuwe serious bwana. Tuweke mambo ya utani pembeni. Nikwambie kitu Manyota. Mimi nakupenda.
Niseme asante kwa sababu ni momenti nzuri ambayo umeizungumza. Sijajua kama ni kweli unamaanisha hiki unachokizungumza au yaani sitaki kuamini hiki unachokizungumza kiukweli.
Ndio maana nikakwambia hapa nilipo nakusubiria tu wewe ufunguke.
Linda.
Aya, toka jana muondoka ndo unafika saizi. Ulikuwa wapi? Umeondoka kuzaba huko ndo unafika saizi. Tabia hiyo siipendi.
Mtoto wa kike kumwambia kama mama yako haipendezi. Dunia hii imefika mwisho ndugu yangu, mwanangu.
Umejisikilizia.
Muhurumie mama yako. Hivi anavyopitisha watoto chini hapendi.
Na kumfanyia kama mama yako anakunania na kuongoza njia nzuri, haipendezi. Muhurumieni mama yenu. Wengine sauti hawana kali, sauti hii ndogo, jaribu kumzingatia. Watoto wa sasa hivi jamani.
Ndio anachokitaka.
Haya. Haya, mimi naenda. Wewe na mimi nimkute huyo mvulana wangu. Afadhali wewe, mimi mvulana wangu kazi.
Sasa vipi hela yangu ya mchezo huko jamani mwenzetu? Kwanza nilikuwa nimekukumbusha.
Unaona sasa? Unaona nisahau. Nilikuwa nimeshasahau, nilikuwa ndo na nimekusanya kiasi. Hapa jioni nitaenda nitapitia nyumba ambazo sijapita, kesho nitakuletea asubuhi.
Sawa, mimi sasa hivi bado nipo ndani, sijaanza kutoka nje. Hebu jitahidi basi ukusanye kusanye ili uniletee.
Sawa. Tajitahidi kwa kweli.
Haya sawa.
Haya.
Haya, karibu mkute.
Haya, shinda salama.
Haya, asante. Wasalimie nyumbani.
Haya, asante. Binti natoka.
Haya. Mama, mimi sipendagi tabia za kusema mbele ya mgeni. Wenzako nasubiri mgeni aondoke ndio uanze kunisema.
We, usininyoshee mimi kidole. Tena uchoke wewe una adabu. Mimi ni mzazi wako. Marufuku. Lazima nikuseme mbele ya wageni na kusema yule ni mwanamke kama sisi. Wewe unamuogopa nini? Eh?
Kwani ukinisema mbele ya mgeni mimi ndo nitarekebishika?
Si una adabu. Ambayo tabia ukomo, usinifanyie hivyo. Mimi mama yako nimekuzaa. Marufuku. Wewe una heshima.
Yaani mama anasema hivi, hiyo tabia siipendi.
Babu una adabu. Tena ukome. Usinisote mimi mama yako nimekuzaa. Tena ukome hiyo tabia ya kuwa unanisota sota.
Na ndio maana nikasema yani kupata nafasi kwa mwanamke mzuri kama wewe, yani hakuna mwanaume ambaye anaweza akakataa na nafasi kama hiyo. Ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kukataa, yani ambaye labda sio timamu anaweza kukataa hiyo nafasi.
Kwani unanipenda?
Huwa anakupenda sana, lakini hizi ruti na nini zilikuwa zinanyima fursa ya kupata nafasi ya kukaa na wewe kufanya vitu tukazungumza.
Asante.
Ah, Chale.
Poa. Kitu gani kinaendelea hapa ndani?
Ah, we mwanangu naye one time unakuwaga jau kweli rafiki yangu.
Ah, sasa inakuja vipi tena?
Sasa mwanangu ina maana kuna vitu mwingine unajiongeza mtoto wa kiume babu.
Oh, Alinda, huyu nani? Nakuuliza wewe, sio nitulie macho mimi wewe.
Hem, toa shobo zako hapa.
Huyu nani?
Oya, wewe unamuelewa huyu mambo?
Mimi hata simuelewi.
Sikilize brother. Oa, mlikuwa mnafanya nini hapa?
Wewe yaani wewe kwa nini unauliza hivyo?
Afu brother, mimi nimekosea nini wewe mwanangu? Afu mwana mwanangu sana, yani kumbe leo nimeamini kwamba kile kikulacho ndio kiungoni mwako mwanangu. Kwa mwanangu wewe kumbe unakuwa mwanangu afu baadaye unanizunguka au sio?
Ah, mwanangu wewe mfunguka nikuelewe. Yaani wewe unataka kuzungumzia kitu gani? Yaani hebu nyoka.
Oa, mimi sio ninyooshe, nanyoosha nini?
Nyosha maelezo babu.
Sikia mwanangu, kwanzia leo mimi na wewe urafiki umekufa mwanangu.
Ha, oya, kwa hiyo mwanangu nataka tuanze kwa maana sijakuelewa. Yaani nenda kwenye point ya nataka tumaindiane au? Mako unavyoniambia kwamba sijui one time kwamba unielewi, nashindwa kukuelewa wewe. Unataka nini yani? Nyoka, yani nenda direct. What? Unasemaje?
Au sio ninyooshe elezo mwanangu? Bado poa, haina noma. Mimi naondoka. Oa, bado poa mwanangu. Afu mwanangu mimi mwenzako mimi mgomvi. Sema baridi mwanangu. Haina noma.
Wewe unataka mimi?
Oa, nikaushie.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba vitembele tantwaro. Vimbwanga dinesi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo.
Jamani, njaa inauma humu ndani. Hata kupika umepika kweli?
Nimeshapika, nilikuwa nasubiri wewe tu.
Pia njaa maana nimezurura kudai madeni huko nimerudi.
Za huko mama.
Salama za hapa.
Za hapa nzuri, namshukuru Mungu.
Vipi hali yako? Toka maana nimeondoka muda mrefu nimekuacha hapa.
Ah, mimi naendelea vizuri. Vipi huko?
Huko tu salama. Nimeenda huko kudai madeni nimerudi. Nimepitia huko kuchukua nguo za marehemu, nikajua labda mume wa marehemu amerudi. Nafika huko mume wa marehemu mpaka saizi hajaja. Nguo ziko mule ndani. Mama mwenye nyumba nimemkuta anasema labda ubebe, nikamwambia hapana, mimi siwezi kubeba kwa sababu mwenyewe hayupo. Akirudi nitakuja kuchukua nguo. Sasa nimeshakosa mtoto, nguo zinabaki kule za nini? Bora niambulie hata nguo niwe navaa mwenyewe.
Kwanza cha kushangaza mama. Hivi ameenda wapi? Toka msiba sijamuona, ameenda wapi?
Mi hata najua, mi hata sielewi. Mama mwenye nyumba anasema toka ameondoka kamwacha anaumwa. Mpaka dakika ya sasa hapatikani, hawajui kule aliko.
Sasa unafikiri mimi nafanyaje?
Hao wamemuua dada mama.
Mimi hata najua atakapokuja itafahamika kama amemuua, kama ameugua, amekufa na maradhi, basi Mungu yeye ndiye atajua, atanilipia. Mimi nitafanyaje sasa?
Yaani mwaka huu atatusoma.
Namsubiri tu arudi.
Yaani
Kwanza hapa nipo na uchungu na hasira, basi tu Mungu ndo anaojua. Najikaza tu kwa sababu mimi ni mtu mzima. Nitafanyaje? Imebidi.
basi mama, mimi nikakuandalia chakula.
Kaniandalie chakula mwanangu. Yaani njaa inaniuma kweli, toka asubuhi sijala wala nini.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bi.tembele tantoaro. Vimbwanga dinesi.
Tembea laini.
Usiniite tembele laini bwana. Sema mpenzi ya Wazizi. Nakuchemshia maji ndugu yangu, naoga. Leo unaniita tembele laini mimi?
Hivyo bibi, mimi nimekukosea nini?
Sasa usichukie bwana. Mpenzi wangu.
Kizaza cha nyumba yangu naijua mimi, nyumba bi.tembele tantoaro. Vimbwanga dinesi tunaishi na majini, usiku nkilala naogopa kwenda choo. Ama ni mlaumu dalali au mimi ndo sikutaka vya bei ghali, maana ili sekeseke misifiki mbali, nina pesha nsije nkafana kisukari. Nikisema nataka kuhama mambo yanazidi, nikisema nahama mambo yanajirudi. Jamani, wachawi mtani kwetu wana makusudi, wanasafiri mpaka naongoza vingamuzi. Nasema sina mani, hofu yangu kubwa, mwenzenu siwezi, sijazoea majanga, mwenzenu siwezi. We njoo uone, nakuita njoo uone, we njoo uone, nakuita njoo uone. Siku kipata muda we njoo uone. Kuna vituko we jamaa, yani usiku mchana, minatamani kuhama lakini.